Imebainika kwamba mwanaharakati marehemu Moses Ole Mpoe alikuwa ameshawataarifu maafisa wa polisi kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kabla ya kifo chake hapo jana. Haya yamesemwa na familia ya Mpoe. Mwanaye Mpoe, Rafael Mpoe, ameiambia KTN kwamba babake alikuwa amepokea vitisho kupitia rununu na alipokuwa msimamizi wa shamba linalozingirwa na utata la Muthera.
Watoe mwenye wamemuua babangu, kwa sababu wasipomtoa sisi tunatangaza ya kuwa if we cannot see justice now, we cannot promise justice in future. We are going to call the community, we are going to call friends, we are going to call God, and we will ask who kills our father.
Ni matamshi yanayoungwa mkono na waziri wa thurati za kitaifa William Ntimama, anayedai kuwa kifo cha Mpoe kimesababishwa na juhudi zake za kutetea ardhi ya jamii ya Wamasai.
Moses alikuwa ameanza kusikia kama watu wengi wanamfuatafuata. Ya pili ni hii maneno ya kusema kuwa mpango ambao serikali walikuwa wanaunda wa kujaribu kuleta IDPs kutoka region nyingine ya Kenya kuwaleta hapo Mau Narok. Kwanza nataka kusema shamba hilo lilikuwa kotini. Community ilikuwa inasema itanunua hiyo mashamba kama ni lazima, na mimi mwenyewe nilipinga kabisa na bado napinga hata leo. Mambo ya kuleta watu kutoka region nyingine kupeleka region nyingine, naona ilikuwa makosa.
Marehemu alikuwa mmoja wa waandamanaji waliopinga hatua ya serikali ya kutaka kuwapa makao wakimbizi wa ndani kwa ndani katika shamba lililoko Ole Tipis. Johana Chacha, KTN Leo.